Baada ya dadake waziri wa biashara Moses Kuria kuugua kwa muda mrefu ugonjwa wa saratani, leo mwili wake umepumzishwa katika eneo bunge la Gatundu Kusini.
And we want to say pole to the larger Kuria family. Tuseme mkubali. We cannot ask God any question. Ours is to give you encouragement, to have fortitude to bear the loss.
Mazishi haya yakitawaliwa na semi nyingi za kisiasa baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kupata ushauri wa kuongoza upinzani. Kulingana na Rais William Ruto, Raila amekuwa akitumia mbinu za kale tangu enzi za Moi katika upinzani wake.
Wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye,
Ile dada yetu ya Gichugu anaongea tu, hii mzee amekoroga yeye tena. So we are saying huyu mzee atasumbua Kenya for how long?
Raila akihakikishiwa kuwa katu hakutakuwa na handisheki kama anavyoshinikiza, japo hasemi.
kwa sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake, na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua.
Ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Mngetaka tumkaribishe ama aende akiendaga?
Kufuatia madai ya Raila kuwa walishinda uchaguzi wa mwaka jana na shinikizo la kufunguliwa kwa seva za IEBC,
Chebukati na IEBC walifungua saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34P iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani?
Rais akiwaahidi Wakenya kuwa serikali yake itawahudumia Wakenya wote kwa usawa bila kujali mirengo ya kisiasa. Wakenya wakihakikishiwa ipo haja ya kulipa ushuru ikiwa ni njia moja ya taifa kujitegemea na kukwepa msalaba wa madeni.
Ni kwamba kila mwananchi wa Kenya, irrespective of how they voted, the government of Kenya is going to serve them. The government of Kenya is not going to be blackmailed to serve the interests of a few people, their families and their businesses.